Na mtu saa hii akitaka kupanda hapa kwa hii kanisa apande mapepo ambayo hayatapona, ni kukuja na uchawi, injili ya uchawi na injili ya majini, hizo injili mbili. Ngoja nikwambie, kifungo, ukifungwa hiyo madhabahu, hakuna mahali ambapo hakuna madhabahu. Ukifungwa na madhabahu ya kwenu, ukifungwa na madhabahu ya ardhi, ukifungwa na madhabahu ya anga, ndipo sasa hiyo madhabahu itakuletea maradhi, magonjwa na hata majini, mazingaombwe, hata yale maroho ya attachment yakitumwa yatakuja kwako, yale ambayo hayajajua kazi ya immorality, lakini yakitumwa yanakuja kwako. Jioni ya leo nataka kutangazia namna gani ufunguliwe kifungo cha akili, ufunguliwe ujue ule ukweli. When you are bound somewhere na kuna madhabahu imekufunga mahali, unazunguka mahala pale, hauwezi enda mahali. Madhabahu inaleta laana, na hiyo madhabahu inaleta laana. Inaleta laana namna gani? Kuna watu saa hii wako kanisani na bado wamezungukwa na kifungo cha uzinzi. Mtu ni mzinzi na ako kanisani, mtu ni mganga, ni mchawi na ako kanisani, huyu mtu ni mwizi na ako kanisani, huyu mtu yani ana mwelekeo na ako kanisani. Hiyo ni kifungo, na hiyo kifungo inaweza kusababisha uharibifu mkubwa wa nyumba ya Bwana. Na huenda hiyo kifungo sio yako, hiyo ni kifungo ya wazazi wa zamani, na ni kifungo ya mtu mwingine, huenda tu alikuwekelea mikono akiwa amejaa roho ya uzinzi. Maana ukienda na mtu mmoja, awe ni mume wa watu ama mke wa watu, na yeye tu, wewe kwanza, wewe ni mtakatifu, hujaenda na mwingine, huyo mmoja tu, naye ameenda na wawili, naye hao wawili kila mmoja ameenda na watatu. Factor 3 utakuwa hiyo sexual act mara moja umebeba millions of demons za immorality, na unafanyika kuwa madhabahu inaitwa sexual altar. Hiyo sexual altar inaleta maradhi na magonjwa, inaleta aibu, inaleta kutojiamini, inaleta shida, inaleta mikosi, inaleta confusion. Yaani huwezi kuenenda mahali ukatoboa. Siku ya leo hata kama kuna madhabahu ilipangwa ya uzinzi, tunaing'oa kwa mizizi katika jina la Yesu Kristo. Iwe ilipangwa na mababu zetu ikatokelezea kwetu, siku ya leo tunaenda kuing'oa kwa mizizi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Najua mzee mwingine aliniambia, Apostle, ukianza kuhubiri namna hiyo kanisani hutaona watu. Kanisani kwako hautaona watu. Nikamwambia mimi najua nikiona Mungu, Mungu ataleta watu. Bwana asifiwe. Wale walikuwa wananiambia ni saa hii, basi kanisani kwangu ndio kanisa ile iko na wazee wengi katika hiyo region. Hakuna mahali unaweza kuona wazee more than 20 in the church, wazee na familia zao. Ni hapo tu Healing Springs, kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie kitu. Kuna yale ile kifungo inatufunga, inafunga kanisa na inaleta mambo inakuwa kama msururu. Hiyo kifungo, ukiona punda na mwanapunda amefungwa, inamaanisha ya kwamba mzazi hawezi enda mbali na mtoto hawezi enda mbali, hata kama amebarikiwa. For example, Tera alikuwa baba yake Abrahamu. Leo tunaongea kidogo. Tera alikuwa baba yake Abrahamu. Tera alikuwa anaabudu mapepo, alikuwa anaabudu sanamu, na yeye ndio alikuwa anapewa oda ya kutengenezea wengine, kuwachongea sanamu za kuabudu. Lakini ndio alikuwa amemzaa Abrahamu, ndio alikuwa amemzaa Nahori, ndio alikuwa amemzaa Harani. Lakini kwa sababu ya laana, alikuwa na mtoto mmoja anampenda Mungu, na akajua ya kwamba huyu mtoto wangu ndio tisho katika hizi miungu zangu ninazoabudu. Siku moja Abrahamu akaingia kwenye kiwanda cha baba yake cha kutengenezea hizo calves zake, hiyo mifano yake.
Akazivunja vunja zote, akabakisha ile kubwa ya baba yake alikuwa akiabudu terafim ikiwa imekalia kiti, akaheshimu baba yake. Baba yake akaguswa na roho akiwa mahali alipo, akakuja akamwambia Abrahamu, nani amevunja vunja, amepiga, ameua hizi miungu yangu? Akamwambia baba, maybe ni huyo Mungu mkubwa ameua huyu miungu tudogo. Akamwambia Abrahamu, kati yako na huyu Mungu mkubwa mnajua ni nani aliua. Tera akajirudia, akajua huyu kijana sasa ameanza kutii sauti ya Mungu. Ndio akatoka pale akaenda katika the Ur of Chaldean, Uhuru wa Kaldayo, inaitwa hiyo Kiswahili, Uhuru wa Kaldayo. Alipoenda pale, ile laana ikamfuata mtoto wake Harani akafa akiwa wa kwanza, akafa. Ikawa kumetokea laana, mtoto wa kwanza asipokee urithi katika hiyo nyumba. Na kulingana na Luke 2, mtoto wa kwanza anarepresent baba katika nyumba, na akitolewa hiyo nyumba imesambaratika. Kwa hivyo mtoto wake akakufa, laana ikaanza kuingia chini kama ile nyasi inaitwa dhagari, inaenda hivi, inaenda kutokelezea kule. Unaweza kuabudu hapa, lakini ukishinda shetani anaenda kutokelezea kwa watoto, kwa wajukuu. Hapa tunawafungua wazazi pamoja na watoto wao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua mimi nashukuru Mungu kwa maana huwa ninasikiza anga sana. Huwa nasikiza anga sana. Lakini tukifika hapo kesho kuna mtu atatoa ushuhuda. Sio kesho kutwa, kesho jioni hapo. Amen. Kuna mtu atatoa ushuhuda. Ikawa hivi alipokufa akaacha nyuma ndugu zake Nahor na Abrahamu. Alipoacha Nahor na Abrahamu kukawa na shida. Abraham akachukua urithi akiwa wa kwanza. Alipochukua urithi, ile laana ikamfuata akiwa mtumishi wa Mungu. Akazaa mtoto wa kwanza Ishmael, hakuchukua urithi, akaenda na mama yake, maana alikuwa na mama mgeni. Mtoto wake wa pili Isaka akachukua urithi, naye Isaka akiwa mwana wa Abrahamu, kwa sababu ya ile kamba ya laana ya delay, limitation, Isaka naye akazaa watoto wawili, Esau na Jacobo. Esau akiwa wa kwanza hakupokea urithi, Yakobo akaipokea akiwa wa mwisho. Yakobo naye akazaa watoto 12, wa kwanza akiwa Rubeni. Rubeni naye akalala na mwanamke wa baba yake, hakuipokea, ilipokelewa na Yosefu akiwa wa 11, na akaenda kuwa prime minister katika nchi ya ugeni. Nataka kukuambia namna gani, mtu wa Mungu, usipojua ya kwamba kuna madhabahu inaweza kukufunga mahali unaabudu, lakini you cannot go far. Unaenda lakini you cannot go far with God. Unaabudu lakini ni kama uko jangwani, unaenenda lakini bado unaona kazi za giza zinakuzingira. Kabla haujajirudia hauwezi kutafakari na uanze kusema kuanzia leo ninakubali kufunguliwa, nakubali kutandikwa mgongo. Yesu anikalie, atukuzwe akiwa juu yangu, atukuzwe akiwa juu yangu, na popote nitakapokanyaga heshima na utukufu itaonekana kwa ajili ya Yesu, na hosana itakuwa ndio wimbo katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba katika ploti mahali unapoishi kutakuwa na hosana. Popote kazini unapoenda kutakuwa na kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo jamii ya Abraham, kwa sababu ya kifungo cha Tera, kwa sababu ya kifungo cha mzazi wa punda, pande hiyo ya uzao. Hata wakati Yusufu alizaa watoto wake kule Misri na akaita baba yake awabariki Ibrahimu na Manase. Aliweka wa kwanza mkononi pande hii ili awekelewe baraka za kiume, na yule mwingine pande hii. Baba yake Akawabariki ex blessing, akafunja, akamuuliza kwa nini unafanya hivyo baba? Haujui huyu? Akamwambia hii ninajua, lakini katika nyumba yetu huwa kuna kitu inapikula, na ndio ninamaliza siku ya leo, ndio ninawabariki ex blessing. Na kuanzia leo hata Manase hata Ibrahimu na wewe mtakuwa kama watoto wangu nyinyi wote, na mtagawa urithi wangu kama watoto wangu. Kwa hivyo hapo ndio hiyo laana iliishia. Na nataka kukuambia ya kwamba siku ya leo kifungo cha Tera na Terafimu cha mzazi kimeishia hapo. Yale mambo unasema ati ni dunia inaenda hivyo, sisi sio wa dunia, ni wa mbingu. Haiendi vile inaenda ati uchumi iko hivyo, no, with the capital N. Ati watoto wa siku hizi, hatuna watoto wa siku hizi, tuko na watoto wetu. Hawa ni watoto wangu, sio watoto wa siku hizi. Shetani atapoteza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ingine ilifanyika pale wakati Harani alikufa akaasha Naor na Abrahamu ndugu yake. Naor alienda kuoa mtoto wa ndugu yake Harani, Miriam, Milka. Ukiangalia Genesis 11 ukifika 27 utaona. Yaani akaenda kuoa mtoto wa ndugu yake, the blood brother. Na ukiangalia Leviticus 18 mstari wa kwanza ukiteremka utaona usimfue nguo mtu wa damu yako, washa kulala naye, washa kumuoa, kufua nguo uone uchi wake, hiyo ni laana. Na ukifika mstari wa 10 inasema it is very bad. Kwa hivyo Naor, it did very bad kuoa mtoto wa ndugu yake ambaye ni mtoto wake. Laana ikaendelea kuingia mahala pale. Laana ya uzinzi ikaingia katika nyumba iliyobarikiwa. Madhabahu ya uzinzi ikaingia. Ndiyo maana Ruben alilala na mke wa baba yake. Ndiyo maana Juda alilala na mke wa mtoto wake. Ndiyo maana hata Mfalme Daudi akiwa ameheshimika alilala na Bathsheba na akaua mume wake. Ndiyo maana watoto wa mfalme akiwa ameheshimika Amnon alimbaka dada yake Tamari. Ndiyo maana aibu iliingia kwa nyumba ya Bwana kwa sababu ya kifungo cha madhabahu ya Tera na ile matendo Naori aliyofanya. Haijalishi ni kifungo gani inaweza kuleta aibu ndani ya nyumba ya Bwana, inayoweza kuleta aibu ndani ya wateule, inayoweza kuleta aibu ndani ya wapendwa wa Mungu. Kuanzia leo hiyo kifungo tunaitangazia ya kwamba imekwisha katika jina la Yesu. Mzazi amefunguliwa, mtoto amefunguliwa, na ni kuingia kwa shangwe, kwa maana Mungu anataka ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Aibu imeisha, kutakuwa na heshima, na sio heshima peke yake, kutakuwa na kumheshimisha Mungu, na watu watakuja kutazama vile Mungu anavyotenda mahala hapa, na watakuja hapa kwa sababu nyingine, watakuwa wanakufuata wewe, maana wameona kile Mungu ametenda, na watakuja kwa ajili yacho katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuuliza, huyu ndiye ninasikia ati ni international preacher. Yes, nina